Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi lihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah, amma ba'd. Mheshimiwa Sayyid Rais wa Taasisi ya Ma'wa al-Islam, ndugu yetu Sheikh wetu Sheikh Muhammad Hariri, Mheshimiwa murabbi wetu, mzee wetu, shekhe na mwalimu wetu Sheikh Salim Zubeiri, atala Allahu baqaahu fi khidmati al-ilmi wa khidmati al-islami wal muslimin. Mheshimiwa Naibu al-Mudir wa Shamsia au Tamta, ndugu yetu Sheikh Ramadhan Mabruk, mwalimu wetu, Mheshimiwa Naibu Rais wa Ma'wa al-Islam, ndugu yetu uliosema asukutu salama, Ibn Sheikh Alwi bin Sheikh Shaban Hariri, ndugu yetu Naibu al-Mudir wa Ma'wa al-Islam Fadilatu Sheikh Saif, na mamudiri wote waliohudhuria kutoka taasisi zote za jijini Tanga. Kuwataja mmoja baada ya mwingine itakuwa kama asmau ahli al-Badr, lakini nimemuona Sheikh Hariri wa Shamsu Dhuha, nimemuona ndugu yetu Sharif kutoka MV9, nimeona wakiwakilishi Sheikh Maulid kutoka pale Shamsul Maarif, nimeona wawakilishi kutoka taasisi ya Mashadi Islamic Group wapo hapa, lakini bila kumsahau mudiri wa Zahra ndugu yetu Sheikh Makata yupo hapa, lakini wote na mimi tukiongozwa na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ali Juma Luhucho, yeye ndio top wetu katika mahala hapa, kwa kuwa ndiye msemaji mkuu wa Waislamu wa mkoa wa Tanga kwa mujibu wa katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mashehe mbalimbali mliohudhuria kutoka sehemu mbalimbali, nikimtazama baba yangu hapa katibu mkuu wa Tamta Sheikh Dhikri yupo hapa na mashehe wengine. Ndugu zangu, maneno yamezungumzwa, lakini nimesimama kwa heshima kubwa na taadhima kutoka kwa mashehe zetu. Wameona leo mimi ndio niwe msemaji mkuu wa mwisho, lakini naomba kufikisha udhuru wa aliyekuwa mgeni rasmi leo katika shughuli yetu hii ya hauli, ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Abdallah Ulega. Mheshimiwa Abdallah Ulega, Mheshimiwa Murabi na Mheshimiwa Rais anaomba samahani sana na dharura iliyompata, ana mafua makali mno na hivi yuko Dar es Salaam. Ameomba nimtolee udhuru huo kwa sababu tunaelewa mtu akiwa ana mafua makali itakuwa kwake ni taklifu, Kwa hivyo anawaombeni radhi mashehe, lakini wote mliohudhuria, na anasema huko alipo anaifuatilia shughuli hii live pamoja na kuumwa kwake. Ndugu zangu, tumeambiwa na shughuli yenyewe inavyojieleza kwa mujibu wa MC wetu kwamba ni shughuli ya hauli. Definition ya neno hauli ni kuwekwa kumbukumbu ya kusomwa historia au kuzitaja kheri za yule marehemu aliyefariki, lakini nyuma yake akaacha kitu, kama anavyoeleza Nabii Muhammad katika hadithi yake kwa kusema, udhkuru mahasina mautakum, muwe na kawaida ya kutaja yale mazuri ya marehemu wenu, wakufu an masawihim, pamoja na huko kutaja mazuri, lakini jizuilieni kutaja yale mabaya yao walioteleza kama binadamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema haya isipokuwa ana sababu ya msingi aliyosema, fa innal malaikata tuaminuna bima taqulun, sababu ya nyinyi ya kutaja mazuri ya marehemu wenu kama leo tulivyo hapa tunavyoweka kumbukumbu ya ndugu yetu marehemu shekhe letu mlezi wetu mzazi wetu Sheikh Shaban bin Hariri, ambaye ndio muassis wa taasisi ya Ma'wa al-Islam. Hii ni kutekeleza maneno na amri ya Mtume Muhammad aliposema udhkuru mahasina mautakum. Na sababu ya kuzuiwa kutajwa mabaya, fa innal malaikata tu'minuna bima taqulun, kwa sababu malaika wanaitikia amin kwa yale mnayoyasema nyinyi. Haya mazuri yote tunayoyafanya katika kusoma Qur'an, kumswalia Nabii Muhammadin, kuweka aina mbalimbali ya kumbukumbu zake, malaika wanaitikia amin, falahul janna wajabat. Na tutakapotaja yale mabaya, kadhalika malaika tuaminuna bima taqulu, wanaitikia yale ambayo nayo yasema. Ndugu zangu wote tuliohudhuria katika ibada hii, na naomba nirudie kusema kwamba tukio ambalo naloliandaa taasisi ya Ma'wa al-Islam kumwenzi shekhe wetu na muasisi wetu ni katika ibada, na definition ya neno ibada ni ismun jami'un mani'un shamilun likulli ma yardahu Allah subhanahu wa ta'ala min al-aqwali wal a'mali dhahirati wal batina. Neno ibada ni nini? Sio swala tu kama wengine wanavyoelewa kwamba ukiambiwa ibada ni swala au swala tano, kumswalia Mtume si ibada, kuleta dhikri si ibada. Hujaelewa definition ya neno ibada. Ibada ni ismun jami'un, ni neno lenye kukusanya, likulli ma yardahu Allah subhanahu wa ta'ala, kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote minal aqwali, linalotokana na maneno mazuri, dhikri, tasbih, Salata ala nabi, dhikru lkhairat, hii ni ibada. Min alaqwali wal amali, na matendo, ukafanya matendo yote yale mema yanaingia katika ibada. Mithlu salati, mfano wa swala, wa dua, na dua, wa fi'li lkhairat, na kufanya mambo yote yale ya kheri, wal ikhlas, na kuwa na ikhlas. Hadhihi al-umuru, mambo yote haya min al-ibadat, yanatokana na kuwa yenyewe ni asli ya ibada. Ndugu zangu, anayefanyiwa kumbukumbu hapa ni mtu mkubwa, ni kiwanda ambacho kimekuwa na uzalishaji wa kutosha, na uzalishaji wake unaonekana kwa macho yaliyokuwa salama. Aliyowekewa kumbukumbu hii ni mtu ambaye au alianzisha taasisi hii ni mtu ambaye mwenye akili nzima, na ndio maana leo tunaona aljamul ghafir min almu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat, kundi kubwa la waumini wa kiume na wa kike, Waislamu wa kiume na wa kike wamejaa kwa sababu ya kuweka na kutaja mazuri yaliyofanywa na kiwanda hiki ambacho ni Sheikh Shaban bin Muhammad Al-Hariri. Kwa sababu kiwanda hiki kingekuwa hakina akili nzima, basi sijui leo kama kuna mtu yeyote angepatikana hapa. Waarabu wanasema al-aqlu salim fil jismi salim, akili nzima salama ipo katika kiwiliwili kizima na salama. Akili mgando mbovu inayoumwa siku zote, kiwiliwili chake nacho kitakuwa kibovu, hakina salama, kina maradhi. Bwana huyu shiina am abaina katekeleza kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kauli aliyomwambia Nabii Muhammadin, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Kaielewa na akaitekeleza kwa vitendo na matendo kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratu Tauba aya nambari 105 alipomwambia Nabii Muhammad, wa qul i'malu, waambie ewe Nabii Muhammad watu wako wafanye kazi. Na miongoni mwa kazi kubwa nzuri ni kazi ya dini. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kazi hiyo wa kwanza kuitambua na kuiona ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad, na waumini watashuhudia. Na leo tunashuhudia kazi kubwa iliyofanywa na Ar-Rahim Al-Faqid Sheikh Shaban Hariri. Wasaturaduna ila alimi al-ghaibi wa shahada, mtarejeshwa nyinyi nyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili amali zenu, kazi zenu zichujwe. Fayunabiukum bima kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu mkirejeshwa kwake atakupeni habari kwa kile mlichokuwa mnakifanya. Ndugu zangu, Fadilatu Sheikh Ar-Rahil Al-Faqid, muassis wa taasisi ya Ma'wa al-Islam, Almarhum Sheikh Shaban bin Muhammad Hariri, kaacha athari, na hili halifutiki duniani, kabrini na kesho akhera, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati Yasin Aya nambari 12 anasema inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi ndiyo wenye kuwafufua wafu. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tutaandika kile walichokitanguliza kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ad-dunya mazraatun lil akhirah, dunia ni shamba ambalo watu wanapanda amali njema. Hizi amali zimepandwa na Fadilatu Sheikh Shaban bin Muhammad Al-Hariri, lakini akhera ndiyo kwenye mavuno. Wanaktubu, na tutaandika makadamu, kile walichokitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atharahum, na athari zao walizoziacha nyuma. Leo haipo, lakini athari ni mashehe hawa, wanafunzi hawa, walimu hawa, maustadhi hawa, wa atharahum. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekiweka katika daftari la reja, rekodi, kumbukumbu, daftari la masjala. Ndugu zangu, tuvaeni viatu, tuigeni, tuchukueni mifano na twendeni na mwendo na safari aliyotuachia Fadilatu Sheikh muasisi wa taasisi ya Ma'wa al-Islam almarhum Sheikh Shaabani bin Hariri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.